Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kizuri, naitwa Dr. Nature, ni mtaalamu wa afya, na leo nataka tujifunze faida za matumizi ya juice. Faida za matumizi ya juice. Ziko faida nyingi ambazo unaweza ukazipata kwa matumizi ya juice, juisi ya matunda hasa hasa na mboga mboga ambazo nazisema sasa hivi. Kwa hivyo zipo juisi za aina tofauti tofauti, tutaendelea kujifunza hapa jinsi ya kutengeneza kila aina ya juisi, lakini leo tunataka tujifunze faida zake kwa ujumla. Faida ya kwanza ya juisi, inasaidia sana kufanya watu wasizeeke haraka, kwa sababu tunajua kama mwili wako utakuwa na afya njema utazeeka taratibu, kwa sababu inakuwa ni kitu ambacho ni kibaya kama unakuwa unaonekana ni mzee kuliko umri wako, lakini juisi zitakusaidia kutoonekana hivyo, na inakusaidia kuwa na ngozi ambayo ni nzuri, na pamoja na nywele zako zinakuwa katika hali bora kabisa bila kutumia kemikali zingine. Inakusaidia kuweza pia kuondoa kemikali mbaya kwa maana ya sumu mwilini, kwa hiyo inasafisha mwili wako mzima kuondokana na sumu, lakini pia inakusaidia kuongeza nguvu. Kuna juisi ambazo unaweza ukanywa kama labda ulikuwa umechoka au ni asubuhi unahitaji kupata nguvu ya kufanya kazi zako za kila siku, unaweza ukazitumia hizo zikakusaidia kupata nguvu, kuongeza nguvu kwa ajili ya majukumu ya siku ambayo inakukabili. Lakini pia kuna juisi ambazo zinaweza kukusaidia kuongeza taste, kwa maana ya ladha, kwa maana unaweza pia ukawa unakula chakula lakini usikii ladha yote, lakini kuna matumizi ya juisi yanaweza kukusaidia kupata ladha, kuongeza uwezo wa kuhisi ladha ya chakula. Lakini pia inaweza ikakusaidia kuwa na lishe bora, kwa sababu juisi zinakuwa na virutubisho vingi sana ambavyo kama ukivipata vinaweza vikakusaidia kuongeza hivyo virutubisho mbalimbali kama vitamin, madini, nyuzi lishe, ili kuweza kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa katika hali nzuri. Na pia inaweza ikakusaidia kuongeza uwezo wa akili. Akili inakuwa inaweza kufanya maamuzi vizuri na kwa haraka. Lakini pia inaweza kukusaidia wakati umefikia mwisho wa hedhi kwa wanawake, wanapokuwa na umri mkubwa wanakuwa wanapata dalili fulani ambazo sio nzuri katika miili yao. Kwa hiyo matumizi ya juisi inaweza kusaidia kurudisha ile hali ya kawaida, hata kama mtu ameshafikia menopause. Na pia kwa wale ambao wanahitaji kuongeza uzito au kupunguza uzito au kumaintain uzito wao, pia matumizi ya juisi yanaweza kafaa. Na kuna watu ambao wana shida ya mifupa, osteoporosis, matumizi ya juisi yanaweza kusaidia matatizo kama hayo. Lakini pia inaweza kusaidia kuondoa stress. Matumizi ya juisi pia yanaweza kukusaidia kula matunda yale ambayo huwezi ukayala menyewe kama menyewe. Kuna watu mfano hawawezi wakala matango, lakini ukitengeneza juisi ya tango ukaweka pamoja na matunda mengine, inaweza kusaidia ukayale matango na ukapata zile faida ambazo zinapatikana kwenye matango hata kama ulikuwa haupendi kuyala matango. Kwa hiyo ni namna nzuri ya kula matunda yale mengine ambayo usingeweza kuyala menyewe kama menyewe. Kwa hiyo nadhani umejifunza kitu, lakini ni vizuri sana kufanya juisi yako mwenyewe uliyotengeneza nyumbani na sio juisi ambayo umenunua iliyofungwa kwenye makopo au kwenye makasha mengine, kwa sababu juisi kama hizo sio nzuri kwa afya yako kwa sababu ya zile kemikali ambazo zipo ndani yake. Kwa hiyo ni vizuri kama ukiamua kunywa juisi ambayo umetengeneza nyumbani. Na lakini juisi sio bora kuliko matunda menyewe. Kwa hiyo kama unaweza kula matunda menyewe ni vizuri, lakini kwa sababu fulani fulani unaweza kutengeneza juisi na faida zake ni nyingi, na hizo nilizozieleza ni kwa uchache wake. Na mimi nimejifunza. Hakikisha kwamba unauliza swali kwenye sehemu ya comment, na hakikisha kwamba umesubscribe kama ni mgeni katika channel yetu, ili tuweze kuendelea kujifunza vitu vingine vingi vingi kila siku. Asante na karibu.